Lakini nitaweza kuangalia masaa, kiona kama sitaweza kuumalizia, pengine naweza malizia wakati mwingine, lakini kama nitajaliwa niweze kuumalizia, basi nitashukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Ujumbe ambaye nilio nao katika siku ya leo, na pia nawashukuru wale waliokuja kwa kesha, hata kama kulikuwa kibaridi, eh? Mungu wetu azidi kuwatenda mema. Ujumbe ambaye nilionao katika siku ya leo, kichwa chake kinasema deliverance is guaranteed to those who believe. Eh? Deliverance is guaranteed to those who believe. Yaani ukombozi umethibitishwa kwa wale ambao wanaamini. Maana ni kama kwa mfano kuwe wakati ambapo rais wana uwezo, hasa wakati wa wanaposherehekea zile siku kubwa kubwa katika taifa, utakuta kwamba rais huwa amepewa wakati wa kuweza kutangaza hali ya kufungua wale waliofungwa ambao maybe wengine hawana makosa makubwa, pengine wameonewa kwamba wanaweza ashiriwa. Anatangaza kitu ambacho kinaitwa kwa kimombo amnesty. Na hiyo wakati ambapo imekuwa imetangazwa na president, nataka niwaambia kwamba hata kama ulifungua kule na jaji ndio aliamua ufungwe, utaashiriwa. So leo nataka kusema, na kuna wengine nimesikia kwamba hata wamekuwa ni kama jailbird, kiwango kwamba wengine wanatamani hata kukaa jela. Tangazo limetangazwa, lakini maana amezoea kule na anashindwa kutoka huko akienda nyumbani kwao, wale wanaokuta kama watampokea au kama hawatampokea. So amefanya jela ni kama nyumbani. Leo hii nataka kusema kuna mazoea katika hali ya maisha. Ukombozi umeweza kutangazwa zaidi ya miaka 2026 iliyopita, more than 2026 years ago, lakini bado hata leo hii tutajaribu kuambia watu, na ndio maana hata leo tumetangaza kwamba tuna mkutano wa hadhara kule nje, ya kwamba Yesu Masihi aliwaajia na anawapenda, na utakuta bado wengine wanakudhihaki. So leo nataka kusema kuna watu wana mazoea ya kukaa katika masigara ya dhambi. Ninyi mnajua mambo ya mwana mpotevu. Maandiko inasema wakati ambapo alipoasha babake na akaomba apewe na aruhusiwe kwenda kujitawala, akasema nipewe haki yangu niweze kwenda kujifurahisha na maisha au kujiburudisha kwa kitambo, maana ningaliko nina nguvu. Na babake hakuzita, na maana akampa urithi wake. Na alipoenda katika nchi za mbali, kadri maandiko yanasema ya kwamba alipoenda kule alikokwenda, kwenye alichokuwa nacho mfuko kilichezewa mpaka kikafika kikomo kikaisha. Mwishowe alipoishiwa alikuwa anashindwa kama ni kurudi nyumbani au vipi. Badala yake aliamua afadhali aandikwe kazi ya kuchunga nguruwe, na maandiko inasema alikaa mpaka kiwango karibu pengine awe kama nguruwe, kwa sababu yeye hakujua usafi na wala hakuelewa chakula kilicho bora, mtu ambaye alikuwa ametoka katika nyumba ya utajiri. Leo hii baada ya hiyo, huyo kijana alipokawia katika kitabu, maandiko inasema alijiita kwa mkutano na akajirudia. Na alipojirudia, maandiko inasema kwamba ndipo akaanza kuwaza, akasema, si babangu ana mali nyingi, hata kama nilitoka huku katika njia isiyo ya kisawasawa. Na by the way, wafanyikazi waliokule wanakula na wanasasa, na mimi hapa mahali nilipo, mimi ninakaa kama mtumwa, nimekaa maisha ya uchochole kama maisha ya kiwango ya nguruwe. Leo nitafanya maamuzi ya kwamba hata kama nilifanya makosa, nitarudi kwa babangu ninyenyekee na niweze kumwonyesha kwamba ijapokuwa mimi nilifanya makosa, leo anikubali kurudi nyumbani, laiti anifanye kama mtumwa au mtumishi wake, lakini hata asiniite mwanawe, maana nilishachukua urithi wangu na nikaondoka. Lakini nashukuru Mungu, maana mfano huu Kristo Masihi akipeana, alikuwa anapeana namna ambavyo watu walipopotoka na wakawachana na njia za Mungu, na huku wakawa katika anasa. Na by the way, maandiko inaonyesha kwamba kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Leo hii jamaa yule alipofanya maamuzi na kurudi nyumbani, maandiko inasema Mungu, I mean, yule babake.
Alimuona kwa mbali akiwa na matabara, mtu ambaye aliyekuwa safi akitoka nyumbani sasa ni wa kuhurumiwa, Amekuwa kama shokola kule mapikani, mtu ambaye aliacha utajiri na alichukua mali ya baba akaenda akaharibu. Lakini nataka kusema maana hii inatuthibitishia juu ya neema ambayo imefunguliwa, the grace that is abundance, yaani neema ambayo Mungu ameashiria kwamba iwapo unaweza kutazama na uone unyonge wako na uweze kumwendea Mungu, maadamu unapoishi kuna uwezekano ya kwamba Mungu anaweza kukuneemesha na Mungu anaweza kukurehemu na Mungu anaweza kukukomboa, Mungu anaweza kukurejesha na Mungu anaweza kukusaidia ili kwamba ukaweza kuwa zaidi ya mshindi. Si mtu aseme amina. In other words, ninapoingia katika neno hili, ninaposema kwamba deliverance, huyu jamaa aliporudi, maandiko inasema kwamba alikuja akimwangukia miguuni, lakini babake anamchukua na uchafu wake wote na anamweka katika kifua, anamuhag. Na baada ya kumuhag, ndugu yake alipotazama akitoka kuangalia kitu gani ambacho kinatokezea akiwa mbali, akaona baba anaenda kumpokea jamaa hapa ambaye amejiharibu, amejikosea heshima na maana, ameharibu sifa hata za baba yake na za boma yao, sifa zao. Akarudi nyuma akakasirika kwa sababu hakuona kama kwamba huyu mtu alistahili kuhurumiwa. Leo nataka kusema kwamba wakati neema za Mungu ziko kazini, wakati Mungu anafanya kazi, mtu yote anaweza kurehemiwa. Si mtu aseme amina. Haijalishi penye wewe unatazamanga mtu au penye unamuona, hata kama iwapo wewe katika hisia zako, akili zako zinakuambianga kwamba huyu inaonekana kwamba hata kama mtu mmoja alisema, kuna mmoja alisema kwamba ate huyu hata kwa shetani, by the way, hata akiambiwa aenda kwa shetani atamkataa. Imagine mtu akisema ati hata fulani anaweza kataliwa na shetani. Mimi nataka kusema hivi, ukweli wa mambo ni kwamba hata kama iwapo unaweza kataliwa kwa shetani, kwa Mungu unaweza kukubalika. Because God's grace and mercies are new every morning. Mtu aseme amina. Tu neno hili, deliverance is guaranteed to those who believe. The issue is we mwenyewe uamini na uamue. Ukishaamua na uchukue hatua, nataka nikwambia kwamba kuna uwezekano. Yaani kwa Mungu yote yanawezekana. What is it? Ni nini hiyo ambayo wewe kwako unaona kwamba by the way mimi hujaribu au mimi nimejaribu kwa kuachana na hili au lile lingine na limenishinda. Wakati mmoja, wakati tulipookoka miaka hiyo, kuna ndugu mmoja ambaye aliokoka. Na niwaambie kitu ambacho kingine nishakuwaza na kufikiria. Huyu ndugu tulikuwa tunaenda katika mikutano ya nje. Na mimi nakumbuka siku moja mchana saa 8 faragani, sijui kwa natokea wapi, ile maeneo ya Bahati, maana nilikuwa naishi kule Bahati huko chini karibu Kimathi. Sasa nilikuwa barabarani, jamaa naye amekuja na kasigara kake, na ni ndugu, na anakuja akishoma. Wakati ambapo aliponiona kwa kushtuka, maana hakuwa ameniona, akashika, unajua unashikanga namna hii upande ambao una moto, na anafisha namna hii kana kwamba ili kwamba asionekane. Makosa baadaye akakaelekeza, unajua sasa anataka ukafisha na kaigiza karibu aingize kwa mfuko. Unajua sigara kenye itafanya? Hey, hakuna moto ambao unakuwa mchungu kama wa sigara. So jamani, naona anasupuka anafanya kitu na nilimuona yeye hakujua kwamba nilimuona. Sasa nataka kusema kuna uwezekano wakati mwingine tuna mambo ambaye mwingine tunatufunga, ambaye wakati mwingine tunajikuta kwamba tunatenda sio kwa sababu tulitamani. Paulo mahali fulani akasema ya kwamba mara nyingine alisema ole wangu, maana wakati mwingine nimetamani kuweza kufanya makusudi ya Mungu, lakini mara nyingine nimejikuta kwamba ninafanya kinyume na matarajio yangu. Leo nataka kusema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Si mtu aseme amina. Leo nataka niwasomee mstari wa kwanza hapa kabla sijaingia kwa ujumbe, ambapo mara nyingi tutautumia kuhubiri kule kwa mitaa au kwenda kuhubiria wenye dhambi. Hata mimi nimehubiri sana hili sehemu, lakini leo nataka kulitaja juu ya watu ambao wamekutana na Mungu na wanamjua Mungu. Si mtu aseme amina. In 2 Corinthians chapter number 6. 2 Corinthians chapter number 6 and Ni verse number 1, number 2. Huh? Kiingereza kinasema hivi, hii katika New Version, wakati tunafungua Kiswahili kule. In our work together with God, then we beg you who have received God's grace not to let it be wasted. Verse number 2. Hear what God says. When the time came for me to show you favor, I heard you. When the day arrived for me to save you, I helped you. Listen, this is the hour to receive God's favor. Today is the day to be saved. Si mtu aseme amina. In other words, unaposema hii ndio siku ambayo Bwana amefanya wokovu, inamaanisha kwamba tayari Mungu anataka aweze kukutendea, anataka kuleta ukombozi, anataka kuleta urejesho. Let me just go to Swahili. Inasema nini pale? Inasema nasi tukitenda kazi. Paulo sasa alikuwa na address hawa watu wa Korintho, na unasikia kulingana na maelezo, sio watu ambao hawajui ukweli. Anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. So in other words, kumbe mtu anaweza kuwa kwamba yuko kanisani, mtu anaweza kuwa kwamba labda yeye ni mshirika, hataweza kuwa na dini yake mahali alipo, lakini kumbe ukweli wa mambo ni kwamba bado hii neema haijafanya kazi, lakini neema tayari yeye anaijua. Inasemaje verse number 2? Kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia. God's grace is abundant. It is in abundance. Na iko wazi ili kwamba iweze kutuonekania na kuweza kutusaidia kama watu wa Mungu. Alafu anasema nini? Siku ya wokovu nalikusaidia. In other words, kama iwapo kuna mambo au maeneo ambapo pengine wewe mwenyewe umeweza kushindwa, kama hiyo ambayo nimetaja, ndugu kama huyo ambaye nimetaja alikuwa mvutaji wa sigara na sigara imemkamba. Wengine nao inakuwa wamefungwa na pombe, wengine nao wamefungwa na kitu kinaitwa what? Eh? Hii hali ya mazoea, uzoefu wa mambo fulani. Eh? Unaweza kuta kwamba mtu anaweza kuwa kwamba pengine kuna tabia fulani ambayo ulikuwa umezoea, pengine labda ni kamari na kadhalika, na yeye akijaribu kujitenga anakuta kwamba bado amekabwa. Wacha niwaambie, nilikuwa naangalia mambo ya ulevi na nikakuta kitu ambaye kimeandikwa pia katika Mithali ya kwamba too much of anything is what? Poisonous. Chochote ambao unaweza tumia hata kama ni kitu kizuri, ukikitumia sana kinaweza kuwa sumu. In other words, kama unaweza penda mambo au kitu fulani sana kuliko jinsi ambavyo inavyostahili, ni sumu. Kuna wengine utakuta kwamba ni mpira. Na kuna uwezekano kama kulikuwa na game au diba ilikuwa inapigwa leo hii na kuna ushirika, nitaamua kwamba mimi sitaenda ushirika, afadhali nikaenda nikawatch ball. Maana imekuingia kama ulevi. Ni kama mtu ambaye anasema nisipokunywa chai asubuhi kichwa kinauma. Mimi nataka kusema kuna mazoea ambayo wewe unaweza kuona ni mambo ya kawaida, lakini si kawaida. In other words, ni kitu ambacho kinaweza kuwa kwamba kuna mahali kinakupeleka. Nimewahi kusikia watu ambao wanafanya kamari hizi ambayo mnasikia zinaitwa betting, na unakuta kwamba mtu anaenda kiwango mpaka anauza mpaka shamba. Leo nataka kusema ya kwamba mtu huyo hajielewi, kwake ni kawaida, ni kamari anafanya, lakini baadaye inakuja mpaka anauza mpaka familia inafukuzwa kwa boma, kwa sababu yeye alijihusisha na mambo ambayo asiyostahili, lakini kwake yeye anaona mambo ni mambo ya kawaida. Too much of anything is poisonous. Hata asali ambayo unaotumia, ukitumia sana utaikinai, itafika mahali roho yako itakataa. I have heard of some people ambao wanasema baada ya kula maybe vitu kama mayai, akawa kwamba anasema sasa ana allergy, hawezi tumia mayai maana alitumia sana. Wengine hata labda ni maziwa.
Nasikia mwingine anasemaga mimi nataka tu black whatever tea. Why? Kwa sababu maybe aliitumia kwa wakati fulani ikawa kwamba imefika katika kiwango. Mimi si daktari, but I want to address it in a spiritual level. Mtu aseme amina. So leo nasema maandiko yanasema pale, kwa maana asema wakati uliokubalika na nikusikia. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo limekulemea, tuliitie jina la Bwana. Mtu aseme amina. Inasema nini pale? Siku ya wokovu nalikusaidia. In other words, grace is at work. Mungu amefungua nafasi, anaweka mwanya. Wewe unaweza kuja kutafuta wokovu, Biblia kwake, na unaweza kupata wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. The other point there is, tazama wakati uliokubalika ndio sasa. This is the most appropriate time. It is the most appointed time, the most acceptable time. Haya ndiyo majira au nyakati ambayo inasemekana imekubalika. Kwa lugha nyingine ni kusema kwamba neema hii imefunguliwa. Na Paul ameanza kwa kusema sisi ambayo tumeijua na kuipokea neema tusiipokee au kuitumia vibaya. In other words, neema iko wazi, but we are not making use of it. An opportunity has been created that you are just subuying. Mtu amesubaa tu na kutaka mtu pengine ako kanisani lakini hajielewi. Leo inasema si Mungu atukomboe kutokana na hali ya utumwa wa kila aina. Kama kuna mambo ambayo yamekuzuia kama ilivyonukuliwa katika mlango wa Waebrania 12, na natumai mstari wake ni wa kwanza, yasema kwamba tuweze kujitenga na kujifungua na mambo ambayo yanatusinga, ambaye yanaweza kutuzuia tusikimbie mbio hizi ambaye tunaenenda. Mtu aseme amina. Leo hii nataka niseme ya kwamba neema imefunguliwa. You can be delivered. If at all wewe mwenyewe kuna mambo ambayo umejikuta una kasuba yake, leo hii Mungu anaweza kukutenganisha nayo. In a situation that is not godly, it is actually restorable. Mungu anaweza kuja na akafanya kitu na watu akasema kama huyu amebadilika, naamini ya kwamba hakuna jambo haliwezekani. Mimi nataka kusema kwamba kama Mungu alifanya tasa watu ambao wameishi miaka, wamezeeka, wamefika wakati kama nilivyowaambia majuzi, na mtu amesemekana anaweza kujifungua na kupata mtoto. Ni jambo gani ambalo linaweza kumshinda Mungu? With God all things are possible. So the wordings are, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Mtu aseme amina. Kama kuna mambo ambayo yamekulemea leo hii mlango umefunguliwa. Leo hii kuna meza ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Leo hii mkono wa Mungu unakuelekea wewe, maana anataka akusaidie. Haleluya! Uso wa Mungu umekuelekea, maana Mungu anataka akuneemeshe. Usikae katika hali ya uzito wako na ushoshore wako. Wakati wa wokovu ndio sasa. Neema imefunguliwa, lakini unfortunately we are not aware. Let me give you an example. Ni nani ambaye amewahi kubeba kuku? Maana kuku habebwi kama hajafungwa miguu. Alafu ukishafika baada ya mwendo mrefu, umweke mahali umefika nyumbani, umfungue, yeye bado anakaa tu, anafikiri bado amefungwa. Leo hii neema imefunguliwa. Ukumbuki ya kwamba tayari Kristo ametenda kazi, au kumbuki ya kwamba tayari nguvu za msalaba zinafanya kazi. Ni mtu aseme amina. Paulo anasema tusichukue au kuitumia neema ya Mungu hovyo hovyo. Let us explore the opportunity. Mungu ametupa nafasi. Unfortunately, some of us are just walking around. Bwana libarikiwe sana. Sasa Paulo anasema tusishukulie neema hivi hivi tu, maana wakati wa wokovu alikusaidia, wakati wa uliokubalika ndio sasa. So kama kuna mambo ambayo yamekulemea, nasema leo hii yashitaki mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana, because the grace is there. In Isaiah chapter number 46 verse number 12. Sasa naingia kwa ujumbe. Isaiah 46 verse number 12. Inasema hivi kwa NIV, maana ndio ninukuu nayo. Hii ujumbe nimeutayarisha mpaka jana usiku saa 6. Bado nilikuwa naona Mungu akinielekeza na naendelea kunukuu na nikiendelea kuweka, ndio maana nikisema in case kama sitaweza kumaliza, pengine huenda ikawa nitamaliza wakati mwingine. Isaiah 46 verse number 12. Listen to me, you stubborn hearted, you who are far from righteousness. Kumbe kuna uwezekano wa kwamba mtu anaweza kuwa na ule ugumu tu wa moyo, ukatili tu wa kiroho. Yesterday tulikuwa tuna address mambo ya SACCO, tulikuwa na HM. Na tulikuwa na kipindi kigumu tukijaribu kuelezea mambo ambayo yako. And then we came to a point we said kuna watu wengine ambao ni wagumu sana, kwamba wao wana uwezekano wachukue hata pesa na baadaye kulipa katika muda uliowekwa halipi. Alafu tukaanza kuulizana tutamhitaji hawa ni watu ambao ni stubborn au tutawaita jina gani ambayo tutatumia? It is possible ya kwamba kuna uwezekano watu wakakaa katika hali ya ugumu, na hata watu hawa wameokoka, maana tumeanza na neema, ati ya kwamba tumepata neema. Let me just go there again. Tumeanza wapi mahali hapo tulipokuwa hapo, mahali hapo kwa Kiswahili ndio niweze kuangalia. 46 what? 46:12. Inasema nisikilizeni enyi wenye nashindwa kutamka hiyo neno pale. How to paraphrase. Nisikilizeni enyi wenye vichwa vigumu. Stubborn means ya kwamba ni mtu ambaye anaambiwa na anasikia na ana uwezo wa kufahamu na kuelewa, lakini hataki kuelewa. Ni kama mwalimu ambaye ako kwa darasa anafundisha, alafu anakuta mtoto anafanya kinyume na wakati wengine wanapoendelea kusomeshwa. Mimi nakumbuka wakati mmoja tulikuwa shuleni, mwalimu angekasirika kwa sababu kuna watoto watundu. Wakati wengine mwalimu anaendelea kule, wengine ndio wanashokozana hapa wakielezana maneno, wakifanya vituko vituko. Mwalimu naye akiwa pale anaona, anakasirika, anaangalia kitu gani kiko karibu Kenya, anaangalia ni darasa. Akishachukua na itupa, unajua anaweza umiza hata pengine, anaweza kuoga hata pengine huyo mtoto aumize hata kitu, au pengine aumize pengine hata kitu. Lakini hasira imemshika kwa sababu huyu mtoto anafanya ukaidi au anafanya vituko wakati ambapo yeye anafundisha. Leo hii ukiangalia katika Isaya 46:4, Mungu ana address watu wake. Na ninarudi pale pale ambapo tumeaddress katika Wakorintho, mahali ambapo Paulo ana address watu wa kanisa la Wakorintho. Anasema nisikilizeni enyi wenye vichwa vigumu, sikilizeni enyi mlio mbali na ukombozi. Si Mungu atuhurumie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe kuna uwezekano ya kwamba watu wanaweza kuwa wako, lakini ya kwanza pale tumepata ukombozi saa hii, maana neema imefunguliwa. Hawa wakati huu ilikuwa inazungumzwa, maana Kristo alikuwa hajadhihirishwa. And those people never bowed kwa neno la Mungu wakati ambapo watumishi wa Mungu walipokuwa wanaongea. Instead walidhihaki na wakaenda hata kukengeuka na kuabudu miungu mingine. Tutii neema kulingana na Paulo mahali tumesoma, neema imefunguliwa. Si mtu aseme amina. So leo tunasema usemo huu labda hautatuingia, lakini kama wewe huamini unaweza ukuingia. Maana inasema nisikilizeni enyi wenye vichwa vigumu, nisikilizeni enyi mlio mbali na ukombozi. Those people by then walikuwa ni kama rejects, maana wamemkataa Mungu na huku wameanza kupractice mambo ambayo ni kinyume na Mungu, na Mungu naye anageuza uso. Hebu tuendelee hapo kidogo, yasemaje? Ukiangalia pale katika aya 13, verse number 13, Kiingereza NIV nasema, napolileta kwa Kiswahili, I am bringing my righteousness near. Wazo ya kwanza amewakemea, lakini wazo ya pili inasema kwamba hata kana kwamba wao ni vichwa vigumu na ukombozi uko mbali nao, anajaribu inaanza kusema nawaletea ukombozi karibu na nyinyi, Neema imefunguliwa sasa, nawaletea wokovu karibu na hata kama ni wakati. So Kiswahili kinasemaje pale? Siku ya kuwakomboa naileta karibu. He was actually prophesying now about the Messiah. Alafu anaongea anasema nini? Haiko mbali tena. Siku ya waokoeni haitachelewa. Na leo tumesikia Paulo akiongea katika Wakorintho kwamba wakati wa wokovu ndio sasa, wakati wa ukubalika ndio leo. So he says what? Nitauokoa mji wa Sioni kwa ajili ya Israeli fahari yangu. Mungu anaahidi wokovu hata kama watu hao walikuwa watundu na wakatili, lakini anasema amewaletea wokovu karibu nao. Ukombozi haukuwa eh? Lakini sasa anasema wakati umekaribia, inaleta wokovu karibu nanyi. He was actually prophesying about the Messiah. Alikuwa anaeleza kwamba sasa Kristo anakuja, Masihi ambaye atakayekuja kuleta wokovu ili watu wa Mungu waweze kutolewa katika hali zao za ugumu ule ambao tumeambiwa vichwa vigumu. Mungu aweze kuwabadilisha kama ilivyonukuliwa katika Ezekiel, mambo ya kuondolewa mioyo ya mawe, na Mungu aweze kuwapa mioyo ya nyama, mioyo ambayo inaweza badilishwa, mioyo ambayo inaweza fanyiwa operation,
Na kuunda.
kwamba yakaweza kulingana sawasawa na mapenzi na makusudi yake. Leo hii neema ya Mungu imeashiriwa. Si mtu aseme amina. Wakati ule wale wanaambiwa walikuwa wagumu, maana hawakuelewa na wala hawakujua, hawakuwa na matumaini, hawakuwa na mwelekeo. But today Christ has done it for you. Leo wokovu tumeletewa karibu nasi. Ni juu yako wewe uamue kuupokea au ukatae, na kama ukiupokea utaokoka. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana, maana neema imeashiriwa, neema imefunguliwa. In Isaiah 48 verse number 17. Isaiah 48 verse number 17. This is what the Lord says. You are Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord your God, who teaches you what is best for you, who directs you in the way you should go. Who teaches you in the way you should go. Kiswahili chasemaje pale? Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi. Hii wazo ya kwanza, tafadhali shika hiyo point. Imesema Bwana mkombozi wako. There is a savior. Inasema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana. Hapo anaongeza anasema Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. In other words, we must be ready to be taught. We must be ready to be instructed. We must be ready to be commanded. Mtu aseme amina. Wanasema nini? Nikuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. Kumbe kuna njia ambayo tunahitaji kuizingatia. Kumbe kuna maisha ambayo tunastahili kuishi. Neema imefunguliwa, na nimewambia shida ambayo iliyoko siku hizi, maana Paulo ameanza tusitumie neema ya Mungu bure. Watu wanasemaga, unajua neema imefunguliwa. Eh? There is a, you know, we are now living under grace. So I can do whatever I want to do. I live anyhow. That is not the case. Neema haikupea watu uhuru wa kufanya kinyume au kufanya mambo kiholela. Ina mwelekeo na ina mwongozo na inatupa mtazamo na mwelekeo wa kiungu. Si mtu aseme amina. In other words, tunakombolewa katika hali yetu ya kutokuelewa. Inatukomboa katika hali ya kupotea kwetu. Inatutoa katika hali ya ujinga wetu ambapo wengine tumeishi na tuishi pasipo kufahamu, ili kwamba tuweze kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. So the wordings are, Mungu wako kufundishaye ili upate faida, nikuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. God desires that we may heed his call, his instruction. Let us allow the Holy Spirit to take charge. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumruhusu Roho wa Mungu afanye nini? Achukue jukumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Now, let me proceed.
Verse number 18. Hiyo hiyo Isaiah 48. If only you had paid attention to my command, your peace would have been like a river, your righteousness like the waves of the sea. Nasemaje pale? Light ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Si mtu aseme amina. So kenye ambacho kinachokulinganisha, wazo ya kwanza ni kuwa msikilivu. Naye Yakobo akasema tusiwe wasikilivu au wasikilizaji wasaulifu, tuwe wasikizaji ambaye ni watendaji. So the words are light, ungelisikiza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji. Unajua, inapozungumza mambo ya amani inamaanisha hivi, eh? Kuna mahali ambapo maandiko yamo katika Mathayo, Yesu akataja, wapo umeweza kukosana na adui wako na mshitaki wako anasema kwamba anataka kukupeleka mbele ya mahakama, upatane kabla hamjafika mbele, maana ukifika kule mbele utalipa mpaka senti ya mwisho. Now hapa maandiko inatumia lugha hii ya kusema ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji. Iwapo unaweza kusikiza neno la Mungu na kulitii, dhamiri yako itakuwa safi. That is the language. Eh? Yaani dhamiri yako itakuwa sawa na Mungu, hakutakuwa na hali ya hukumu. Kenye kinafanya dhamiri zetu hukumu na kusikia kwamba hauko uhuru na huna amani ni kwa sababu labda kuna mambo litazamiwa Mungu anataka ufanye na ufanye. God instructs you to do this and you say no. God tells you this is the way, unasema hapana, mimi nimezoea hii njia, kwa hivyo hii njia sitapitia. Mimi nataka kusema hakuna wakati utakapokuwa na amani na Mungu. If you want to have peace with God, be a good listener, be a good follower. Mtu aseme amina. Uwe msikizaji mwema na mfuasi mzuri, mtu ambaye anasikiza na ako tayari kutekeleza liwe liwalo. Let's go to Joel chapter number 2 verse number 32. Joel 2:32. Nasema Joel 2:32 inasema, and everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Yeyote ambaye atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Hii ni unabii ambao unatolewa na Joel, anatabiri mpaka uwezo na uwepo na kujiliwa kwa Roho Mtakatifu. So anasema hapa in verse number 32, and everyone who calls on the name of the Lord will be saved. On Mount Zion and in Jerusalem there will be deliverance. Mtu aseme amina. Maana tayari wakati Masihi amedhihirishwa, wokovu utakuwa. Na leo hii mwito ambao ulioko ni wewe tu uchukue hatua. Eh? Inasemaje Kiswahili pale? Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa au ataokoka. In fact, kuponywa na kuokoka they almost mean the same thing. Maana kusema kuokoka na kuponywa ni sawasawa umeokoa mtu kutoka katika hali ya shida. Ni mtu ambaye aliyekuwa pengine angeangamia na wewe umeweza kumwokoa na shida. Ni mtu aseme amina. So hapa maandiko Joel anaposema na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Passion hii inasema ataokoka. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka. Mtu aseme amina. Si basi ningesema kwamba haya makao ambayo yameweza kutangaziwa wokovu si angekuwa pamoja nasi katika siku ya leo, ili kwamba kuwe kuna wokovu katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. When you talk about Jerusalem, it means the presence of God. Eh? Mahali ambapo uwepo wa Mungu upo kunapatikana wokovu, kama Bwana alivyosema. Sikiza, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Yaani ni kweli huko kwengine kumepita, lakini wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kulisikia neno la Mungu wakitakapolitia jina la Bwana, bila shaka watampata na wataokoka. Si mtu aseme amina.
Maana wokovu umewekwa, watakuwako watu watakaookoka, sio wote, watakuwako watu watakaookoka. In other words, it's by choice. Ni wewe ndiye ambaye unaamua kama unataka Mungu au kama humpendi. In fact, uzuri wa neema inamaanisha kwamba you have got a choice. But as I usually repeat occasionally or severally, ni ya kwamba choices have got consequences. Sasa ni wewe uamue kama unataka kumfuata au kumsikiza Mungu au unataka kufuata maagizo yako au maagizo ya wanadamu. If you follow the word of God to the letter, nataka nikuambia kwamba utaokoka. Kama kuna mambo ambayo yamekuzinga, utakombolewa. Kama kuna mambo ambayo unataka Mungu alete msaada, atauleta msaada. Na bila shaka utapata wakati wako wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana katika Jerusalem kutakuwa na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. In Matthew chapter number 11 verse number 28. Matthew 11 verse number 28. Ni mahali tunapajua sana. Hii yote nawaambia uwanga tunahubiria wenye dhambi. But today I have found it in a different way or different fashion. Matthew 11:28. Come unto me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Hapa bado mwito tunaitwa kana kwamba tuna mambo ambayo bado yametulemea. Dadangu, hauhitajiki kujibebea mambo. Kuja kwa msalaba uyaashe pale, kama Peter alivyoweza kunukuu, cast all your anxieties. It is the same as cast all your burdens unto the Lord, for he cares for you. Kama kuna mambo ambayo wewe umebebana nayo, yalete msalabani na wewe ukapata mapumziko. Si mtu aseme amina. Maana katika Jerusalem kutapatikana nini? Wokovu au ukombozi. Kiswahili kinasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unaposema njooni ambayo mmelemewa, ni kusema unahitaji msaada. You need somebody who can come and rescue you. Unataka mtu ambaye anaweza kuja kuaddress hali zako, mambo ambayo unayopitia katika hali ya maisha, na mambo ambayo wewe mwenyewe umeyajaribu kuyafikiria lakini haupati jawabu. Lakini nataka kukuambia kwamba katika Jerusalem kuna jawabu. Katika Jerusalem kuna ukombozi. Katika Jerusalem kuna wokovu. Katika Jerusalem kuna amani. Katika Jerusalem kuna uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami nitawapumzisha. So in other words, there is assurance. If you go and call upon the name of the Lord, you shall be set free. Na pale kuna ukombozi, kuna wokovu. Si mtu aseme amina. Hauhitaji kusema kwamba nimefika mwisho, mimi sina mwelekeo, sina tumaini. Njoo kwake yeye, anasema njoo ambao uliolemewa na atakupa pumziko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. In Isaiah 52, sorry, nimeenda mbele sana. The First Chronicles chapter number 4 verse number 10. I want to give you an example of somebody who called upon the name of the Lord. And they really, he got the answer for the solution. Huh? First Chronicles, is it? Yeah, First Chronicles chapter number 4 verse number 10. So I'm talking about Jabez. Na inasema hivi kwa NIV yangu wakati wanapoweka kule. Jabez cried out to God of Israel, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." And God granted his request. Hii ni ombi la Jabez ambaye asemekana kulingana na wale mnaojua alizaliwa na mamake akampa jina Jabez, ikiwa inathibitisha au kudhihirisha jinsi alivyozaliwa kwamba alizaliwa katika hali ya shida au ushungu, na mamake akampatia ile jina Jabez. Na yeye alipogutuka wakati ambapo amekuwa mtu mzima, akajua kwamba kumbe hali ya ukombozi mimi naweza kujitania sasa. Mama alinizaa na katika hali aliyonizaa nao akanipa jina, lakini mimi kuna uwezekano nikajifungua katika hali ya mahali mama aliponiweka. Si mtu aseme amina. Kama kuna hali ambapo wewe mwenyewe umejikuta, au labda kuna jina Maana sisi wengine wetu kuna maeneo ambapo tunaitwa majina kutokana na hali ya wakati, eh? Especially upande huu wa Lower Eastern elekea upande huu mwingine ambaye ni upande wa Western Nyanza, eh? Majina yanapeanwa kulingana na wakati ulikuwa ni wakati gani. So kuna uwezekano wewe ulipewa jina kwa sababu ya hali fulani ambayo ilikuwa inatokea wakati huo au mahali ulipopitia, na jina hiyo huenda ikawa pengine au hali hiyo ambayo uliyobandikwa nayo imekuwa kizungumkuti. Leo inataka kusema kwamba neema ya Mungu imefunguliwa, si mtu aseme amina. So the wordings are, huyo Yabes akamulilia, no, akamlingana Mungu. In other words, alijitoa kwa Mungu kujaribu kumsihi Waisraeli akisema lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ngozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kama husuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Si mtu aseme amina. In other words, I'm just trying to confirm what I've just introduced, ya kwamba neema imefunguliwa na wokovu uko tayari, na wakati wa wokovu ndio sasa, na kuna uwezekano hata wewe ukamlilia Mungu na ukakombolewa. Si mtu aseme amina. Mimi sijui yale ambayo pengine ulikutana nayo au ulioanza nayo tangia ulipozaliwa, umejikuta katika hali fulani ambapo unakutana ni hali yako ya kawaida. There are some ambaye kupitia katika mambo ya genetics unakuta kwamba mtu maana pengine babu yake au babake alikuwa mlevi au alikuwa mwenye anasa, mgomvi, mtu wa fujo, alafu unakuta kwamba sasa hata yeye kuna roho hiyo ambayo inamwandama. Mwingine labda pengine hata labda alizaliwa katika njia ya uasherati ambayo haikuwa katika njia ya kisawasawa, kama jinsi ambavyo Daudi anasema ya kwamba hata jinsi tangia wakati alipozaliwa alikuwa muovu. Leo hii kuna mambo mengine ambayo unaweza kujikuta kwamba ndani yake na uelewi kwa nini anakufuata. You find yourself just practicing a certain way of life na hujui ni kwa nini unafanya hiyo. Kumbe kuna damu ambayo inakuandama, kuna shembeshembe ambao wakati mwingine zinalipuka na zinaanza kukufanya uanze kuwa mtu wa aina fulani na watu hawakuelewi. Mimi nataka kusema siku ya leo, with God all things are possible. Kama Jabez alitambua alizaliwa katika hali ambayo ilikuwa ni ya ushungu, na mamake akampa jina Jabez, meaning ya kwamba ni mtu ambaye amezaliwa na ushungu. Akajua hii mizizi inaweza kuniandama, na basi akajua kwamba sasa ni wakati wangu, si mama yangu, mimi mwenyewe sasa nitajipeleka mbele za Mungu na nimwambie Mungu ya kwamba hii hali hii, hata kama ndio nilipitishiwa, mimi sitaishi katika hiyo. I desire that you may transform me completely. Mungu nibadilishe niweze kufurahia maisha. Si mtu aseme amina. Leo inataka kusema kwamba as it happened to Jabez, it can also happen to you. Kama ilifanyika kwa Jabezi, hata kwako inaweza tendeka. Kama ilifanyika kwa Yabezi, hata kwa watoto wako inaweza fanyika. Kama ilifanyika kwa Yabezi, hata ukoo wako inaweza fanyika. Si mtu aseme amina. In other words, kuna tabia, kuna desturi, kuna mazoea, kuna imani, kuna kasha zingine ambazo ni kero, na zingine zimekuwa kwamba hata ndio zinaletea watu mashina na matatizo wakati wanapoendelea kuishi. And Jabez knew this.